Pwani ni one term. Tumesikiza hapa Mlima one term. Hapa Kanairo ni one term. Lower Eastern one term. Upper Eastern one term. Bonde la Ufa one term. Magharibi one term. Huko Kisii one term. Huko Nyanza one term. Kila pahali ni one term. Hakuna pahali anaweza pitia. Vile tunataka Jezimbo. Jezimbo. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mchukue kura, hiyo ndio bunduki yenu na risasi. Kwa sababu mkikosa kuchukua kura, huyu mtu anaweza kututatiza. Kwa hivyo mimi naomba kila mtu achukue kura. Finally niseme, wewe William Ruto. Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Mimi nimeona huyu Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Anatuma ile mtu anaitwa Soprano ati akuja ongee na yeye. Anatuma akina Kawaya ati waongee na yeye. Anatuma maaskofu aongee na yeye. Mimi nataka kukuambia Ruto, familia yetu ya Makuzo tumeongea. Si ndio? Na mimi ndio msemaji wa hiyo familia ya Makuzo. Si ndio? Si ndio? Mimi ndio family spokesman. Kwa hivyo wewe Ruto, kama uko na haja na Kalonzo, ukuje uone Riggy G family spokesman. Si ndio? Si ndio? Na sitakuonea Nairobi, nitakuonea Wamunyoro. Kama Ruto nataka kuongea na mimi juu ya Kalonzo, ukuje mpaka Wamunyoro, tutaongea huko chini ya miti tukiangalia mlima. Si ndio? Na niambie watu wa Kenya. Watu wa Kenya, huyu William Ruto anadharau huyu Kalonzo. Anamuita mtu ya dengu. Mimi nikwambie Ruto na watu yako. Huyu Kalonzo huyu unadharau huyu. Huyu. This Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027. And mimi nasema, mimi nimekuwa kwa hii siasa muda mrefu. Mimi sijashiriki in any general election ambaye nimepoteza. I always go to the winning side. Mimi nimepiga hesabu kabisa kisayansi. Nimekaa chini na kalamu na karatasi. Na nimesikiza Wakenya kwa makini sana. Na mimi nimeona nijipange vizuri. Kwa sababu mimi sitaki kuanguka. Mimi nimepima siasa ya Kenya. Pahali Kalonzo Musyoka atakuwa ndio ushindi itakuwa. Harambee! Harambee! Mlidharau huyu Kalonzo, mnafanyisha yeye interview. Mnamuita mtu ya dengu, mnamabadilika majina. Huyu Kalonzo atapanga hii siasa yetu, atakuja kushangaza nyinyi. Na yule ambaye mlidharau mtakuja kumheshimu. Si ndio? Si ndio? Tuko pamoja. Tutembee pamoja. Mumetupatia nafasi sisi tuzunguke Kenya. Mnataka tukae kwa nyumba ama tuende nje tukatafute kura? Tuende huko nje. Sisi tutatembea pamoja na tutakaa pamoja na tutachunga mambo ya watu ya Kenya. And I want to confirm, mimi nimeketi na huyu Kalonzo for the last 1 year. I can confirm this man cannot betray the people of Kenya. Na mimi niko na hakika tutatembea na yeye safari ya kukomboa Kenya mpaka mwisho. So nyinyi watu ya Kasongo mlikuwa mnatafuta huyu Kalonzo, mwende mtafute mtu mwingine. Si mumepata kijana ya Moi? Muendelee na hiyo. Muachane na huyu, huyu ni wetu. Huyu ni wa Wakenya. Kalonzo atakaa pande ya Kenya, si ndio? Wangapi wanasema Kalonzo akae pande ya Wakenya, pande ya Wakenya, pande ya Wakenya? Harambee! Harambee! Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, mtuombee Mungu atusaidie, atuongoze, atupatie nguvu, tuzunguke Kenya na nyinyi mfanye kazi yenu, mchukue kura, Mkuwe tayari tukomboe Kenya, si ndio? Watu ya Nairobi mta